Mama, nilichokutana nacho, naomba tu nyanyue miguu yako twende kwa mganga tukaombe msamaha.
Hakuna nini.
Nimepigwa. Napigwa na kitu nisichokiona. Napigwa na mtu simuoni. Taka tu mimi napigwa. Hapa nipo mwili mzima unauma. Unajua unauma?
Wewe unaongea kweli?
Wewe fanya twende kwa mganga tukaombe msamaha.
Yaani nilijua kabisa utakuja. Nilijua kabisa mnakuja nyinyi. Mizimu ya Kibwe, Kibwe. We Kibwe. Yaani mlikuwa mnataka mnikimbie mimi. Nilijua mtakuja. Potea!
Bana baraitu tulya tulya kalimo. Hii nyimbo kipindi kile naenda kwenye disco boom ilikuwa ikapigwa tu. Abo maitu bojo haija kengere. Hatari, hatari. Unaacha kulima. Baba maitu baija aijo waitu kengere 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 kengere.
Mjumbe. Wewe mjumbe.
Salamu alaikum.
Alaikum salam, habari yako?
Karibu sana.
Aisee, naona maendeleo mazuri hapa nyumbani.
Nazidi kunenepa.
Aisee mjumbe, mimi na taarifa nataka nikupe.
Umefika? Karibu sana. Hapa ndo kwangu.
Mimi hapa siku hizi sielewi, yani kila siku viboko napigwa, afu kitu kinachonipiga sikioni kabisa.
Kuhusu hilo swala la kupigwa, na mimi juzi nimepigwa. Wamekuja wale wanataka kufunga ndoa. Kaka, nimepigwa kaka. Nimepigwa na kitu nisichokiona kaka. Haya mazingaombo yanatokea wapi?
Hii hali inakuweje labda mjumbe? Mimi nimekuja hapa kwako nipate labda mwelekeo, njia sahihi, jinsi ya kujizuia, labda nipate kinga. Mimi hivi vitu vinanitesa, usiku silali, mwenzio kwa lala vizuri. Nakaa nawaza watoto wazuri. Sasa hivi nawaza kupigwa viboko jamani. Kweli mjumbe, kweli.
Umekuja kwa serikali kaka. Mimi ni serikali. Hapa tutaitisha kijiji kikao wote, nyumba 10. Tukae kikao, sawa?
Hii hali sio nzuri mjumbe, na ni asili sana mimi.
Pole sana.
Poa, sio poa.
Mjumbe hawezi kupigwa fimbo na mtu azaonekana bana. Huyo mtu anatakiwa afungwe hata miaka 30 au 40.
Aisee mjumbe, napitia wakati mgumu sana.
Pole.
Asante.
Halafu nina shida.
Shida.
Naomba na kile kipindi kidogo kidogo kinaitwa kidoro, kijua?
Dola yule yule amesuka fulani hivi, msuko fulani.
Ndio. Unamjua. Neno kamwambia anaitwa na mjumbe. Mjumbe wa nyumba 10 anamuhitaji, ana shida na yeye, aje nyumbani. Hata akikuta mlango wangu uko wazi, mwambie afika naingia ndani, nitakuwa ndani nimelala. Sawa?
Mfute. Kwa nifikishie taarifa kwamba basi sawa, lakini mjumbe, mimi naomba uitishe hata kikao.
Ndio maana nikakwambia.
Tumjue huyo anotuathiri sisi kwenye hichi kijiji chetu. Tunaumia sana, yani napigwa. Sijui hata ningekuvulia nasema naogopa vitu fulani hivi, si unaelewa?
Pole sana, hapo hapo unionyeshe.
Wewe ngoja nitakuletea hizo taarifa sawa? Usijali.
Mwambie mjumbe anakuita serikali.
Usijali mjumbe, yani mimi hapa niko vibaya kabisa. Mimi kuja kukupa taarifa hivyo ujue kabisa.
Vijana wa siku hizi bangi bangi suruali valia huko. Haya. Oh. Hapa.
Kwe kwe kwe, nyama za kulia. Wewe. So, wewe rudi. Rudi huku. Wewe. Sogea huku.
Mganga, tumekuja baba, tumekuja baba, tunaomba utusamehe.
Ubwabu. Ubwabu. Umenigombanisha na mizimu yako. Mizimu yako mimi nitaiweka wapi sura yangu? Mizimu wewe, mizimu mimi, mizimu mnisaidie mimi. Mizimu wamekimbia. Mizimu wewe, mizimu mimi. Mizimu wamekimbia, siwaoni.
Oh, Mrs. Habari yako?
Nzuri za kwako.
Hapo ulikuwa unaelekea wapi? Ah, okay, hivi ulihamia huku?
Kwa juu nyumbani kwangu.
Nishapasahau, si unajua kitambo.
Niambie.
Nilikuwa na taarifa zako kutoka kwa mjumbe. Alikuwa anakuhitaji, sijui utakuwa na muda ukamsikilize
Kwa sasa hivi sitoweza, baadaye.
kwa baadaye. Basi poa, mimi nilikuwa nakufikishia hizo taarifa maana ameniambia nikufikishie hapo baadaye.
La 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 la. Mimi nampenda Dola, ananipala. Nampenda Dola sana, ananipala jamani. Dola dola la la, ananipala jamani, ananipala. Ananipala jamani, ananipala. Ananipala jamani, ananipala. Penda Dola, ananipala. Ampenda Dola, ananipala. Waacha kabisa hiyo. Hatari hiyo kule kwetu kijijini. Unaipata sasa. Nampenda dola. Nampenda jamani, nampenda. Nampenda jamani, nampenda dola. Nampenda jamani, nampenda dola. Nampenda jamani, nampenda dola. Nampenda jamani, jamani, nampenda dola. Nampenda jamani, jamani, nampenda dola. Nampenda jamani, nampenda dola. Wewe binti, wewe binti. Wewe binti. Unajua nilikuwa nachota maji. Nikakuona. Nimefurahi kwanza kukuona. Unaendeleaje? Unajua nimekuona unapita, nikasema haina shida nikuite. Vipi lakini?
Safi.
Unaendeleaje?
Endelea vizuri.
Hali yako?
Nzuri, nilikuwa nakuja kwako.
Ah, ni kweli. Nilikatumaga kijana kamoja karefu, kana miguu mifupi. Nilimwagiza, kumbe alikwambia?
Aliniambia.
Jambo zuri, jambo zuri. Lengo langu ni toka ile siku nakwambia kwamba nahitaji uwe ndani ya familia ya mjumbe. Toka siku mimi uwezi amini sijawahi kulala. Uwe mke wa mjumbe.
Kumbe ulikuwa serious. Mimi nikajua masiara yako tu.
Mjumbe hawezi kuwa na masiala.
Sawa, ombi lako nimelikubalia.
Ha? Kweli eh?
Vipi? Vipi mjumbe?
Nisikilize vizuri. Yaani mimi kuanzia leo mimi na wewe basi. Sitaki masiara kabisa mimi mahusiano na wewe. Wewe njoo. Njoo.
Sasa shemeji. Yaani nilichokutana nacho huko, najua mwenyewe, yaani nimepigwa. Nimepigwa vitu vinaniwasha sivioni, yaani napigwa, yaani sioni kinachonipiga.
Basi kisha.
Jamani nimechapwa.
Kwa hiyo unataka kuniambia mambo ambayo yamenikuta mimi na wewe tayari yamekukuta.
Ila Limeanzia kwa mganga.
Mganga?
Ndio.
Sasa mganga inaingilianaje hapo na sisi kupigwa?
Mimi na Esther tulienda kwa mganga ili Maplani aache kumsumbua Esther, kwa sababu Maplani alikuwa anamsumbua sana Esther. Mimi nilimshauri Esther twende kwa mganga ili Maplani asimsumbue tena.
Yaani wewe na mpenzi wangu mimi mkaenda tena kwa mganga. Jamani, mbona mambo ya mila na desturi yalishagaishaga? Yaani tena kabisa mabinti wadogo mnaanza kujihusisha na mambo ya kishirikina.
Shemeji,
Inakuwaje hivi? Haya, angalia sasa hivi tunateseka. Haya, ehe. Mnafanyaje sasa? Ehe.
mganga alitupa masharti, akatuambia mmoja wetu aweze kuolewa na yeye. Sisi wote tulikataa.
Yaani unavyoona hapa sasa hivi hapa nilikuwa naongea na Esther rafiki yako. Simtaki tena. Na sasa hivi nataka nifanye maisha yangu. Mambo ya kukimbizana barabarani kama wewe hutaki. Kwa hiyo ndo hivyo yani. Kwa hiyo sasa mimi cha kukusaidia wewe. Si mganga yule, si ndo mganga Mapunyeto yule. Namjua vizuri. Cha kufanya tutoke hapa, mguu wako mguu wangu, twende kwa mjumbe, tumchukue mjumbe, twende mpaka kwa mganga ili hili tatizo liishe. Tunateseka sana, au unasemaje? Oya bwana. Oya. Mjumbe. Oya mjumbe. Njoo bana. Sasa ndo nini hicho mjumbe?
Hey! Nenda nyumbani, umekuja kufanya nini hapa? Nenda nyumbani wewe.
Mjumbe.
Mimi napata matatizo kwa ajili yako. Nenda nyumbani. Nenda nyumbani. Huyo umekuja naye wa nini?
Yaani wewe baada ya kutatua matatizo unataka tena uongeze matatizo. Sikiliza. Unamwona huyu dada? Unakumbuka siku ile nimekuja hapa na mpenzi wangu?
Ndio nakumbuka.
Unakumbuka tulipigwa fimbo?
Ndio nakumbuka.
Tulichapwa kama watoto wadogo. Ni huyu hapa dada huyu. Ni huyu hapa walichukuana na mpenzi wangu. Wakaenda si kwa mganga, si mganga gani huyu? Ndio hayo sasa imetokea sasa hivi. Mjumbe, sisi tunapigwa.
Aha. Yote yanayoendelea kwenye kijiji nasababisha nyie.
Hawa.
Sasa kwa nini mliamua?
Tulikuwa tunaomba utusikilize.
Aha. Matatizo yote yanaendelea kijijini kwangu sababu ni hawa. Dada, sababu ni nyie.
Sasa cha kufanya, unasikia? Cha kufanya hapa, sawa mjumbe?
Ndio.
Sisi tumekuja hapa. Na huyu hapa dada, twende kwa mganga tukajue tunalimalizaje. Lakini sitaki kama wewe.
Hiyo ni sahihi.
Sasa twende sasa.
Mimi kama serikali, mganga kwanza ataniheshimu. Hiyo jambo. Ngoja, ngoja, ngoja.
Sasa ningoje nini tena?
Ngoja nakuja, ngoja.
Fanya chapu sasa niingie. Mjumbe huyu ana masiara sana. Twende tusubiri.
Haya, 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 twende. Twende.
Sasa hivyo vya nini?
Twende, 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 twende.
Sasa hivyo vya nini?
Twende kaka, twende. Twende kaka, twende, twende, twende.
Haya.
Yaani ya maisha. Maisha mpaka lini nitakuja kuwa mganga mimi? Mizimu yangu naomba mnisaidie. Na mimi nataka niwe na maisha mazuri kama wengine. Inahitaji muhalisishe watu wengine. Mimi nimechoka kubaki hivi. Mimi pia ni mwanaume na ubwabu. Mizimu. We mizimu we. We mizimu. Mizimu. Mnisaidie mimi. Hapa sina budi nizungumze kwanza na mizimu yangu iweze kunisaidia, labda nitapona.
Kuwa zito, silali mimi. Kila siku naota kichwani. Mizimu! Mizimu! We mizimu we, mizimu we, we mizimu we, mizimu we, mizimu ya punyeto, mizimu ya mipunyeto, we mizimu we, mizimu we, we mizimu we, mizimu we, mizimu ya punyeto, mizimu ya mipunyeto.
Hodi hapa, hodi hapa, hodi hapa. Jirani yangu, jirani yangu. Jirani, jirani, jirani huyo. Ndugu yangu, serikali imekuja kwako. Sasa mganga, hebu wananchi wamenituma mimi kama mjumbe. Sawa? Wameniambia nikufuate tuje tu ukiachilia kijiji huru. Haiwezekani wananchi wanateseka kwa ajili yako. Hebu kumbuka zile siku za nyuma nilipokupokea. Kipindi unakuja kuniambia mimi, kumbuka hata hapa nimekuweka mimi. Hebu jamani, hebu sikiliza kwanza wananchi. Hebu waachilie kijiji kiwe huru sasa. Sawa?
Yaani kiukweli mpaka ujue mimi mpenzi wangu ameondoka kwa sababu ya hili tatizo la kupigwa pigwa.
Unataka mshindane na mizimu yangu ya punyeto?
Hatushindani mganga, tunakwambia.
Na wewe kwa nini ulinikimbia mimi?
Samehe mganga.
Nikusamea umefanya nini?
Tunateseka sana.
Yaani mnashindana na mizimu yangu ya punyeto? Mizimu yangu mimi niniambia mimi nimeshakuwa kijana. Itabidi ni nini? Na itabidi ni nini mimi na mibwadu? Ah!
Sasa unasikia? Unasikia jirani yangu? Wewe sasa jirani yangu. Kumbuka ulipotoka kule nilikuja kupitia kwako, mkononi kwangu. Nikakupokea. Sawa? Kwambia basi wewe kuwa mwanakijiji wangu, haina shida. Sasa hapa mtaani kumetokea tabia vituko vituko, tunahangaika sana. Zimetokea tabia zinazuka ovyo ovyo. Sasa tunaona chanzo kinatokea huko. Sasa tumekuja hapa kuwakilisha ombi la wanakijiji wangu. Wanahitaji au wanaomba wasamehe na yote yaliyotokea. Kiachilie kijiji kiwe huru. Mimi kama mjumbe nimetumwa. Hebu jaribu kufikiria kwa kipindi unakuja nikakupokea. Hebu jaribu kufikiria hili.
Mimi naweza kuwasamehe. Je, mizimu yangu itawasamehe?
Sawa.
Anakataa. Kwa hiyo nikisema mganga mipunyeto, mnasema mipunyeto eh? Sawa?
Sawa mganga.
Sawa mganga.
Nimesemaje?
Tawile mganga.
Punyeto, punyeto eh.
Mganga punyeto.
Punyeto eh.
Punyeto
Mganga punyeto.
Punyeto
punyeto
We mganga mipunyeto.
eh. Punyeto eh.
Cho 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 mizimu we, mizimu yangu ya mipunyeto cho, mizimu ya punyeto.
Punyeto eh.
We mizimu ya punyeto.
punyeto
Kura kato kura. Rakara. Tukura katu. Tukura kara. Tugri. Kuro kara kiri. Ta. Kura. Kuro kara. Kuri kuri. Turera. Kura tugri tu. Tura kuri. Tura. Ra. Kura kara. Kura. Kuri kara kara. Wa wa wa. Kuru. Kura kara kuri. Turi ka. Tubara kari. Pakara karu. Kura. Kura. Ganga punyeto.
punyeto
Wamzimu wa punyeto.
punyeto.
Ah! Kama mizimu yangu ilivyosema, vitu vyote mnavyokumbana navyo kasababisha huyu,
Ndio mizimu imetuelezea.
itabidi muache, na mkisha muacha huyu, Mizimu yangu ya mipunyeto itawasamehe na haitofanya tena jambo lolote kuhusu nyie. Lakini mkimwacha huyu niweze kumuoa kijana wao.
Sasa mganga, inawezekanaje hiyo?
Mganga. Lakini itakuwaje muoe wakati tayari ameshakuwa
Shut up! Machagua kumwacha shida ziishe, kuondoka naye muendelee na shida zenu. Sitaki tena mahojiano. Mganga Mapunyeto! We mganga Mapunyeto! We mganga Mapunyeto! We mganga Mapunyeto! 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 Nilijua kabisa utarudi. Na leo hii ninachotaka kukwambia, mizimu naiweka pembeni, mauaji yangu yote niliyokuwa nayo na mizimu yangu itanisamehe, kwa sababu mimi kijana wao mwanaume nina upwipu, nina upwipu, umenielewa? Na kabla tujafanya kitu chochote lazima tu nini, koma sava, koma sava. Hey! Hey! Beep beep. Beep beep.